Karibu mwana Steam Sport, karibu mwana Steam TV ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni NBC Premier League ambayo inakwenda kutimua vumbi baina ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na Mtibwa Sugar. Hapa embu tukaangalie kwa kina mechi hii. Ni mechi ambayo inataraji kwenda kuchezwa hivi punde tu, lakini kabla hatujaweza kuangalia kwa kina mechi hii ambayo itachezwa katika uwanja wa Azam Complex pale Azam, na pia tuweze kuangalia ile issue ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumzia pamoja wadau wa soka na mitandao ya kijamii imekuwa ikisema sana kuhusiana na kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africa Miguel Gamondi. Kwa nini afanye rotation ya wachezaji ndani ya kikosi chake kama vile ambavyo ilivyokuwa ikifanyika kwa Nasreddine Mohamed Nabi akiwa Dar es Salaam Young Africa? Tumeona kwa sasa katika kikosi hiki cha sasa Miguel Gamondi amekuwa hawapi nafasi wakina Dennis Nkane, hawapi nafasi wakina Bakari Salum Sure Boy, hawapi nafasi wakina Jonas Gerard Mkude, hampi nafasi Faridi Musa Maliki, hampi nafasi ya kutosha Zawadi Gifted Mauya. Kwa hiyo kumekuwa na mjadala mrefu sana katika mitandao ya kijamii, lakini hapa tunakwenda kuangalia kwa kina zaidi ni kwa sababu gani inaongeleka hivyo na ni sababu zipi za kiufundi ambazo zinamtofautisha Miguel Gamondi pamoja na Nasreddine Nabi, ambapo hawatumii sana rotation kama vile ambavyo wadau wa soka wanavyosema. Basi katika uchambuzi utakuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV, na pia kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo zitakazokuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuseti nywele kwa style tofauti tofauti, wanapaka makeup and simple makeup kwa gharama nafuu kabisa, wanapamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa. Kubwa zaidi, kozi fupi ya miezi 3 kwa ada nafuu kabisa. Fika Kimara Stopover kwa ajili ya kuweza kupata huduma. Ukifika Kimara Stopover, ulizia serikali ya mtaa. Ukifika katika serikali ya mtaa, jengo la Kapinga, floor ya chini kabisa, utawakuta Jema House of Beauty wakiwa wanatoa huduma hapo. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwapigia kupitia nambari 0656527058. Kwa kupiga namba hii basi utakuweza kuwapata moja kwa moja Jema House of Beauty na kuweza kupata huduma ndani ya Jema House of Beauty. Jema House of Beauty anakuambia your beauty is our duty. Basi karibu waweze kukuhudumia. Kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusiana na kwa nini Miguel Gamondi afanye rotation ya kikosi kama ilivyokuwa kwa Mohamed Nasreddine Nabi. Kiukweli mimi nimekuwa mchambuzi wa soka ambaye mara nyingi sana nakuwa naenda tofauti na hiyo statement ya rotation, kwa maana ya kwamba ili uweze kufanya rotation kuna mambo makuu ya kuzingatia. Jambo la kwanza lazima uzingatie ball possession ya timu. Jambo la pili lazima uzingatie matokeo ya timu, anapata matokeo ya aina gani. Na jambo la tatu ambalo nataka kuzingatia, aina ya mchezo ambao wanacheza katika kila mechi ambazo wanakutana nazo, ni aina gani ya mchezo ambao wanacheza. Sawa wanashinda, lakini je, inakuwaje aina yao ya kucheza? Kwa sababu mashabiki wametofautiana. Kuna mashabiki ambao huwa wanafurahi timu inaposhinda tu, haijalishi inashinda kwa staili gani, lakini kuna mashabiki wengine huwa wanafurahi timu inaposhinda, lakini haina mchezo unaocheza. Na kuna mashabiki wengine hata kama timu imepoteza, lakini kama inacheza vizuri inakuwa inamfurahisha. Kwa hiyo mashabiki pia wamegawanyika. Kwa hiyo katika mazingira ya kuweza kufanya rotation, vitu hivi vya msingi lazima uweze kuvizingatia. Lakini eneo lingine la kuweza kufanya rotation inatokana na suspension ambayo unaipata katika mchezo. Mfano kama kuna mchezaji amepata yellow card zaidi ya moja katika michezo iliyofuatana, anakosa sifa ya kushiriki mchezo unaofuata, au amepata injury ya katika mazoezi au katika mechi ambayo inamfanya asiweze kuwa katika sehemu ya mchezo unaofuata, au anawezekana akawa kosa la kinidhamu katika timu, benchi la ufundi likamsimamisha ama uongozi wa timu ukamsimamisha kuendelea kuitumikia timu hiyo, basi hapo ndipo rotation inapochukua nafasi. Lakini hauwezi kulazimisha kufanya rotation kwa sababu tu inatokea kwamba tuna wachezaji wengi, basi kila mchezaji aweze kucheza, kwa maana kwamba tuweze kutengeneza rotation. Lakini pia sababu nyingine ni sababu ya uchovu, kwa maana ya kwamba kulingana na aina ya michuano unaocheza, Mchezaji anapokuwa anafululiza kucheza mechi kwa mechi alafu pia kwa muda mfupi wa mapumziko, basi inaweza kumpelekea ufanisi wake ukashuka. Basi kwa kuliona hilo, benchi la ufundi linaamua kuweza kufanya rotation. Kwa hiyo hizi ndizo sababu za kitaalamu ambazo mtu ama kocha unapoamua kufanya rotation ni vitu ambavyo unavizingatia kwa vitu kama hivi ambavyo nimeweza kuvielezea katika haya maelezo yangu. Hasa ukija kuigeukia klabu ya Dar es Salaam Young Africa, katika eneo la ball possession unawapa tiki kwa maana kwamba katika ligi kuu, katika mechi zote ambazo amezicheza Dar es Salaam Young Africa hakuna mchezo ambao amezidiwa possession. Unaona kabisa anaenda sawa sawa au anakuwa anamzidi mpinzani katika mechi zote ambazo amezicheza. Possession ya mpira ya Dar es Salaam Young Africa imekuwa iko juu katika ligi kuu, lakini pia ukija kuangalia katika michuano ya kimataifa, klabu bingwa toka anacheza mechi za awali mpaka sasa hivi katika mechi za makundi anaonekana kabisa anaposesi mpira kwa kiwango kikubwa kuliko mpinzani katika mechi zote ambazo amezicheza mpaka sasa, ingawaje kuna mechi ambazo hajapata matokeo mazuri, lakini ukiangalia katika ball possession unaona kabisa yuko vizuri kabisa. Na ukija kuangalia katika aina ya matokeo ambayo ameyapata mpaka sasa, ukichukua michezo 13 ambayo ameicheza mpaka sasa, unakuja kuona kabisa kwenye ligi kuu amecheza michezo 9, ameweza kushinda michezo 8. Lakini ukija kuangalia kimataifa amecheza michezo 5, katika michezo 5 ameweza kushinda michezo miwili, ameweza kudraw michezo miwili na amefungwa mchezo mmoja kimataifa. Na ukija kuangalia katika aina ya magoli ambayo ameweza kufungwa mpaka sasa hivi ameruhusu magoli 10. Katika magoli 10 ambayo ameyaruhusu, magoli 5 yamepatikana katika ligi kuu Tanzania bara, magoli 5 yamepatikana katika CAF Champions League ukiangalia. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa sio takwimu mbaya kwa upande wa kikosi ambacho Nasri Nabi ameweza sio ukiangalia sio takwimu mbovu kwa kikosi ambacho Miguel Gamondi ambaye ameamua kukiamini na kuweza kukipa nafasi. Ukiangalia magoli aliyofungwa ndo hayo magoli 10. Haya, ukija kuangalia magoli amefunga yeye ni magoli karibu magoli 40 ambayo ameweza kuyafunga katika mechi 13 ambazo amezicheza. Na katika magoli hayo 40 ambayo ameyafunga, magoli karibu 23 yanatoka katika ile combination ya mepu, maana kwamba Maxi, Aziz Ki pamoja na Pacome. Ukichukua magoli ambayo ameyafunga mpaka sasa yanafika magoli 23. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba yani bado haujamshawishi kuweza kumweka Maxi nje kwa goli ambazo amezifunga, goli 7 ambazo amezifunga zikae nje, uweze kutesti mitambo kwa kumuingiza mtu mwingine. Hiyo kitu hamna kocha ambaye anaweza akathubutu kufanya hicho kitu. Kwa mfano ukija kuangalia mechi aliyofanya aliyocheza dhidi ya EF, aliweza kufanya rotation ya namna kama hiyo. Alimweka Skudu, alimweka Sure Boy, alimweka Nickson Kibabage, akamweka Kibwana Shomari, umeona, alimweka Gift Mauya, umeona. Lakini kilichokuja kutokea ulikuja kuona walipoteza mchezo na lawama ambazo ulikuja kuziona kama zile ambazo uliziona mwenyewe kwamba kila mmoja aliweza kulaumu kwa staili yake. Kwa hiyo kwa kipindi kama hiki mimi sishauri wapenzi na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa waingie katika huo mtego wa kuweza kuona kwamba Yanga kwa kuto kupata matokeo mazuri ya moja kwa moja kutokana na rotation ya kikosi. Hapana, ila tu waweze kutulia na kuweza kuliamini benchi la ufundi, kwa maana kwamba tunaamini kabisa linafanya vizuri na kuweza kuipatia Yanga matokeo, kwa sababu ukiangalia katika mechi hizo 13 ambazo amezicheza na kwa takwimu ambazo tumezitoa hapa, magoli 40 ndani ya mechi 13, inamaanisha kwamba hata ukipeleka kwa wastani wa magoli mawili kwa kila mechi, unakuja kuona kabisa kwamba stili anakuwa magoli yanakuwa bado yanakuwa machache. Umeona? Kwa hiyo hapo unapiga wastani wa goli 3 kwa kila mechi ili kuweza kutimiza magoli 40. Na ukiangalia katika mechi hizo 13 wanaruhusu magoli 10 tu. Kwa hiyo ina maana kwamba magoli aliyoruhusu na magoli aliyoyafunga, unaona kabisa kwamba Yanga bado wako katika track nzuri zaidi. Na hata ukiangalia leo hii pia katika press ambayo ilifanyika ya kocha Miguel Gamondi pamoja na waandishi wa habari, ameweza kuzungumzia swala hilo kuhusiana na rotation ya wachezaji. Mimi nilipenda kitu kimoja ambacho alikisema kwamba yeye Yeye hayupo kuweza kudiscuss masuala ambayo yanafanyika katika social media, ila yeye yupo concerning na kile kitu ambacho anakiona katika uwanja wa mazoezi na zile program ambazo ameziplani na mwenendo wa timu ambao anauona yeye, hicho ndio ambacho anakibelieve. Lakini kama mwandishi wa habari anahitaji kufahamu kwa nini rotation haijafanyika, basi atamjibu kulingana na takwimu ambazo yeye binafsi anaziamini kwamba ni takwimu sahihi, kwa nini hajafanya rotation kutokana na aina ya kikosi alichokuwa nacho. Uzuri ni kwamba anakubali kuwa ana wachezaji wazuri, asilimia kubwa aliyokuwa nao wazuri, lakini katika wachezaji hao ambao ameanza nao kwenye kucheza kwenye kikosi chake wameweza kumpa matokeo ambayo yeye yanampa faida zaidi, na ndio maana haoni sababu ya kuweza kuwaweka nje watu ambao wanamletea matokeo na kuweza kuweka kitu cha kujaribu. Na ukiangalia pia malalamiko ambayo yamekuja zaidi, yamepamba moto zaidi katika mechi za kimataifa. Ukiangalia mtu kama Faridi Musa Maliki alitoka kwenye majeruhi, hajapata nafasi za kutosha, amerudi sasa, ameimarika. Huwezi kumpa moja kwa moja akaanze mechi za kimataifa akacheze dhidi ya Al Ahly, huwezi kumpa akacheze dhidi ya Medeama, mechi fitness amekosa. Huwezi kutoka huko moja kwa moja yao yao umweke nje, umweke Kibwana Shomari katika mechi za kimataifa dhidi ya Al Ahly, hajacheza mechi za kutosha, match fitness ile haipo vizuri. Kwa hiyo unajikuta kabisa kwamba kwa staili kama hiyo Yanga akipoteza ina maana kwamba lawama zote zinakwenda katika benchi la ufundi. Kwa hiyo makocha pia wamekuwa na katika hilo wamekuwa na imani zao ambazo wao wanazishikilia, na ukiangalia makocha aina ya kama Miguel Gamondi ambao makocha wengi raia wa Argentina wamekuwa na misimamo ambayo mara nyingi sana inakuwaga wakati mwingine inawasaidia, wakati mwingine inawaletea madhara, lakini kutokana na professional way walizokuwa nazo katika hili kwa Miguel Gamondi mimi nampongeza na kumsifu sana. Na uzuri ni kwamba kile ambacho nilikuwa nakifikiri na kukiwaza kuhusiana na rotation ndani ya Dar es Salaam Young Africa ndicho ambacho hata leo mwandishi wa habari alivyomuuliza na ndicho ambacho aliweza kukijibu. Hapa kuna baadhi ya nukuu kadhaa ambazo amezisema mwenyewe Miguel Gamondi katika mkutano na waandishi wa habari siku ya leo kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam. Hapa tuende tukamsikilize Miguel Gamondi mwenyewe kwa nini afanye rotation, ndipo utakuja kuelewa hata mimi ninapokuwa naungana naye, kwa maana ya kwamba rotation ni swala la kitaalamu na sio swala tu la hisani kwa kuona kwamba mchezaji fulani yapata nafasi ya kucheza basi ukaweze kumpa. Hebu tumsikize kidogo Miguel Gamondi kile ambacho anakwenda kukieleza.
You can say, why the coach don't do rotation? The team is doing well. Why I will do rotation? Because nobody better than us know which player is tired, because we training every day with the player. Maybe you can say, I don't know, example, change Maxi because Maxi is tired, but you don't know. Or Susua, sometimes Susua don't this appear like he's tired and in the last minute, like in Ahly. I was in my mind time to change Susua and Ahly because I saw a little bit tired and looking how I scored in the last minute and created chances. And the other issues, yesterday I've been in talk with the player and explain. I come in here new coach, no? I don't know the league, I don't know the competition. I need time to know all the players. We're starting very good. You're right with me, very good. Why I will change? Because it's Yanga, eh? You cannot make experiment and trial. You are not fighting for the 5, 6, 7 place. You're fighting for the top. And I need to know the player, but at least, even in the same time, I need to win in games, because I'm not winning games, maybe I'm not be here. You agree with me? Some players deserve to play, but is the team doing well? I give one example. For example, I play offensive game. I play with one midfield defense. No? I have Aucho. He's doing well, Aucho. I have Jonas, Mauya, Sureboy, even Mudathir is number 6. 4 players or 5 in one position. How I can give opportunity to play these players? It's difficult when the team doing well. And tomorrow Aucho is suspended, yes, another player who gets the opportunity. And we play 18 games. Now is the time to Starting to move players because they are suspended, injuries, tiredness. Yes, will be. But before, why? Explain me. And I'm the first to say, I am human. You make mistake in your job? Me too. A lot of mistakes, because we are human beings. I don't say, hey, hey, this is not. I made a mistake. Sometimes I change players doing very well. Sometimes I change players very bad. It's my decision, it's my mistake, and accept. And nothing wrong with that. And the other point, in these 18 games, we scored 40 goals. You are good at mathematics. Me not too good, but it's more than 2 goals by game, no? We conceded 10. Even in this 10, 5 in Champions League. Because Champions League, my friends, is another world. It's another level. With all my respect, it's not CAF Confederation. CAF Confederation go the team who win the cup. Or before, when the team lose the Champions League, coming there. But here is the best team, and I say always the winner of the cup no is always the best team in the country, because it's a knockout stage. In 4 games, you are in the final. Maybe you draw, go to penalty, you are a champion. You know the difference? But in Champions League, they are the champions. And the champion in each country is the best team of the season in this country, because they play 30 games. You follow me? These 40 goals, 8 goals score Maxi, 8 goals Aziz, 7 goals Zouzoua. How many goals for 40? Examine mathematics. 25. 25. I have 3 strikers. Konkoni, 1 goal. No play too much, Konkoni, eh? I defend. Clement 4, Musonda 4. 9 goals. What I need to do? What I need to change? Yes. If I was Mayele, and I not criticize my striker, I not criticize the club because Mayele was top. How many goals scored Mayele last season? Eh? 30 goals, my friend. Imagine if I get Mayele in this team. I need to create a collective team who can play, who can defend well, who can attack, and who can score everybody. Why I don't play with wingers sometimes? Because I explain. I have Moloko, I have Nkane, I have Skudu, I have Ngushi. But if I put wingers, who I will take out? Zouzoua, Aziz, Clement, 25 goals out. When we play with wingers, we not create enough chances of goal. When I started to play with Aziz and Zouzoua more free, starting goals. You understand? You understand?
Ya, nafikiri hapa tumemsikia Miguel Gamondi kile ambacho alikuwa anakisema kwamba rotation ni kitu ambacho kinatakiwa kikafanyike kutokana na dharura ambayo inatokea katika kikosi, na sio rotation unafanya kwa sababu tu una wachezaji wengi basi kila mmoja aweze kupata nafasi ya kucheza. Basi hivyo ndivyo ambavyo hata Miguel Gamondi mwenyewe ameweza kuielezea kwa kina kabisa sababu ambayo inamfanya yeye asiweze kufanya rotation kama vile ambavyo watu wanamfikiri aweze kufanya rotation. Lakini all in all anakubali yeye kama mwanadamu huwa wakati mwingine anafanya mistake, anafanya makosa katika mpira kwa sababu yeye ni mwanadamu. Mwanadamu siku zote hajakamilika, huwa anafanya mistake. Kwa hiyo katika hilo yeye analikubali kwamba as a human being mistake ni kawaida, lakini kiukweli katika hali ya kiutaalamu na kitaaluma anakuwa anasimamia misingi ambayo inamuongoza kabisa kwamba yuko sahihi. Na hii ikawe changamoto kwa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa ambao walikuwa wanapata nafasi enzi ya Nabi na wana kiwango kizuri, basi waweze kufanya jitihada pale ambapo wanaweza kupata nafasi, basi waweze kuonyesha kweli wanastahili kuweza kucheza katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Mfano mzuri ukiangalia kama Khalid Aucho hawezi kucheza mechi dhidi ya Mtibwa Sugar Kwa hiyo ina maana kwamba kwa mechi hiyo dhidi ya Mtibwa Sugar, mtu ambaye atakayecheza nafasi ya Khalid Aucho basi akaonyeshe kuwa anastahili kucheza nafasi hiyo, hata pale Khalid Aucho anapokuwa yuko fiti aweze kupumzishwa na yeye kuweza kuchukua nafasi. Lakini kama itakuwa performance inakuwa iko chini, basi ina maana kwamba inakuwa ni ngumu kuweza kushawishi benchi la ufundi kuweza kufanya rotation ya style kama hiyo, ukamweke mtu kama Khalid Aucho ambaye anafanya blocking za kutosha, anafanya tackling za kutosha, na wakati mwingine amekuwa akibeba madhambi ya kuchukua kadi kwa ajili ya defense yake ili mradi tuweze kuwa salama, yeye anajitoa muhanga. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna hali ya ziada ambayo inatakiwa ifanyike kwa Zawadi Mauya, ifanyike kwa Jonas Mkude, ifanyike kwa Bakari Samshwa Boy, ifanyike kwa Mudathiri Yahya basi, ambapo kwa kufanya hivyo inaweza ikawasaidia zaidi kuelekea katika ile kilele cha mafanikio cha kuweza kuperform na kuweza kuiletea manufaa Dar es Salaam Young Africa. Hayo ndio ambayo tulikuwa tunatamani tuweze kuyatazama siku ya leo kuelekea mchezo ambao unakwenda kucheza hiyo kesho dhidi ya Mtibwa Sugar, ambao Dar es Salaam Young Africa wanakwenda kutupa karata yao mchezo wao wa 10 dhidi ya Mtibwa Sugar, na tulikuwa tunaenda kuangalia hapo ni kwa nini Miguel Gamondi afanyi rotation ya wachezaji, na tumeweza kuangalia fact kabisa za kitaalamu na kitaaluma kabisa za soka. Basi muda wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Hadi wakati mwingine, asante sana. Usahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo, wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa